Yes, ikiwa ni mwezi wa wapendanao tukiwa tunaendeleza kudumisha mapenzi mubashara, lakini Salafu TV haijaishia hapo, inapita kila kitaa ili kupata update za kutosha, na kama ilivyokuwa kawaida ni dakika 15 tu za maswali, yani hapa ni swali kwa swali tu. Na leo tupo katika mitaa fulani hivi. Mimi najua una hamu sana ya kutaka kujua ni nini ambacho kimejiri katika pande hizi hapa, na unatamani kujua tupo na nani kwa siku hii hapa ya leo. Lakini kumbuka kabisa hii ni Salafu TV online ambayo inakupa update za kutosha, lakini pia ukitaka kuwajua mapasta mbali mbali na wanaishi wapi, wanafanya nini, stori za maisha mbali mbali, na naikuongezea gurudumu hili zima ni mimi Shobite Z, then twende sambamba.
Kata hiyo hiyo. Ah.
Anapenda twende kwa ngoma, hapendagi twende sasiro, japo home kwa unyachirwa, hapendagi kula nyalama. Macho yangu mie, hayaya, kiuno sakata, wakikuita vunga, wangu mchumba, namaliza pochi, hayaya, niperembe niroge nilale, tena zima taa.
Yes, na kama nilivyokuahidi hapo awali kwamba leo tutakuwa tunapita mitaa mbalimbali, na leo tumekuja kwenye studio moja hivi tukiwa tunajua update mbalimbali za wasanii, maproducer, madirector na wanafanya nini katika mziki wao ama katika kitu wanachokifanya. Na leo tupo katika studio moja hivi. Mimi najua una hamu sana ya kutaka kufahamu, lakini mimi nitakuwa sina mengi sana ya kukujuza. Mhusika ndo atasema kwamba yeye ni nani, anafanya nini, amefanya kazi gani na anahusika vipi na kwa nini leo hii tupo naye. Moja kwa moja, mambo vipi?
Safi safi.
Mzima?
Yeah, niko.
Unaitwa nani? Unafanya nini?
Jina langu naitwa IOJ na ni producer music. Yeah, na studio yetu ipo Buguruni Rozana, inaitwa HiQ Sound.
HiQ Sound. Kwa nini HiQ Sound?
Kwa sababu vitu ambavyo vinavyotoka hapa ni quality zaidi. So high ni high, alafu IQ sound, yani maana yake ni vitu ambavyo vinatoka high quality. Yeah.
Hapo anakuambia vinatoka vitu quality tu, havitoki vitu vibovu vibovu. Kama tunavyojua kwamba producer huwa anafanya kazi ambazo zinakubalika. Hayo amefanya kazi na nani?
Mimi nimefanya kazi nyingi sana ambazo ziko huko kitaani, lakini kama unavyojua mziki wa sasa hivi umebadilika sana. Yeah, so tumefanya kazi nyingi, lakini kazi ambayo iliyoenda sana ni Babake Adamu, ndio ile inaitwa Dudu la Yule. Yeah, na kazi nyingine nimefanya na Mrapa na Top C, lakini bado ziko katika mixing, so bado sijatoka.
Watanzania wengi sana walikuwa hawafahamu kama Mzee Mondi ni msanii, na sidhani kama alishawahi kufanya wimbo before ya hapo. Wewe uliwezaje kutambua kwamba mzee ana kipaji?
Unajua kila mtu hapa duniani anaimba, labda bubu tu huyo ndio hawezi, ila mtu wote anaimba. So kwa sababu yule anaitwa Sungura Madini aliimba verse ya kwanza mle, tulikuwa tumeshaanza ile nani project yetu, ila mwisho wa siku tukamtafuta mtu wa kumweka pale katika ili nyimbo iende, kwa sababu muziki wa sasa hivi ni lazima watafute watu wenye majina yao ili uende. Sasa katika kutafuta watu, yule jamaa ndio akasema, unaonaje tumweke babake na Diamond kwa sababu mimi ni mtu wangu yule, ni rafiki yangu hivi na hivi. Nilimuuliza alishaimba, akasema no, akasema ila yeye ni mwimbaji anajua haya mambo. Basi tukakaa chini na watu wangu tukaona huyu anafaa, so tukamchukua tu akaja akaingiza, then tukaitoa nyimbo, ndio hivyo tena imeenda.
Sawa sawa, tunafahamu kama Mzee Mondi umri kidogo umeenda. Je, haikuwa ngumu kumpa mistari kama ile kama mzee wako? Maana inabidi umchukulie kama baba yako. Haikuwa ngumu kumpa mistari kama ile akaimba?
Siwezi nikamzungumzia vibaya au nikamzungumzia vizuri, lakini ile ilikuwa ni idea yake mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba ile mistari aliimba yeye mwenyewe na aliandika yeye mwenyewe.
Yeah. Alikuja studio awali alikuwa ataka aimbe ambapo yeye alikuja na nyimbo zake za Kihindi. Mzee anaimba mziki, yani nilivyomsikia yeah.
Sijakusikia tena Kihindi.
Mzee alivyokuja mimi nimesikia anaimba Kihindi kinini, lakini mimi Mwambia unajua ni nyimbo ya vijana, sasa lazima uimbe kulingana na nyimbo ilivyo. Sasa mimi nikampa tu beat, niambia mzee wewe pita ambavyo wewe unajua, alafu mimi nita design hapo. So yeye akapita vile, mwisho wa siku watu akapenda, hata ile idea ni nzuri kwa sababu haikuwa na maana mbaya wala, yani iko tu ni kufurahisha tu ndani. Kwa ndio hivyo.
Kama mnavyosikia wapenzi watazamaji wa Salafu TV kwamba kama isingekuwa kazi ya producer basi katika wimbo wa Sungura Madini tungesikia Kihindi mle ndani. Na hizi ingekuwa ni furu mle ndani. Lakini wewe kama producer una kazi gani ambazo upo nazo sasa hivi studio za Mzee Mondi, na vipi mnaendelea na project?
Yani kati ya vitu ambavyo sitaki nivikumbuke ni hivi vitu, japokuwa tu nani tumevizungumzia awali, lakini yule Sungura alikuwa ni msanii wangu na yule babake na Diamond. Tulishapanga mipango mingi sana mimi na yule mzee na Sungura pia na watu ambao walioshiriki katika kaya ile nyimbo. So end of the days nilikuwa ninajiuliza kwa nini msanii kama labda wasanii wengi sasa sana ambao mastaa ambao walishatoka alafu mwisho wa siku wamesahaulika. Nilikuwa ninajiuliza hapo inakuwaje mpaka mtu inakuwa hivyo, ila nilichogundua mwisho wa siku, unajua ustaa ni kama ushetani fulani hivi. Sasa bila ya kumiliki hicho kipengele unaweza ukafeli au ukapata njia mbadala. Sasa wao baada ya mimi kufanya ile nyimbo ilivyotoka, ndio tukasahauliana moja kwa moja. Yaani sikufaidika na ile nyimbo, hata nimesikia imepigwa na Diamond sijui Dubai huko, nimekuja nimesikia Rwanda, sijui nimesikia South Africa, sijui wapi wapi, lakini kiukweli sijafaidika na ile nyimbo. Lakini kwa sababu mimi ndo nimefanya ile nyimbo, mimi najua kwamba nyimbo yangu inaishi, hivyo bado itabaki kuwa ni nyimbo yangu mimi, kwa sababu mimi ndio nimefanya ile nyimbo.
Kwa hiyo ile nyimbo unataka kutuambia kwamba haijakunufaisha na kitu chochote au?
Yeah, yani haijaninufaisha na kitu cha aina yoyote. Zaidi tu nimeona imemnufaisha babake na Diamond kukutana na mwanae.
Kwa hiyo wewe hujahusika kwa kitu chochote, hata pongezi yoyote hujahusika?
Hapana, yani haijawahi kutokea. Si kwa kawaida sisi ma producer waga tunakuwaga ni watu wa mwisho mwisho sana kufahamika, so mazingira ndio yalienda hivyo, ila mimi siku mind ni kwa sababu mimi bado ni mchanga katika music, hivyo nina watu wangu ambao ndio nawategemea, lakini watu design hiyo hata sijawategemea sana, ila nina watu sasa ambao nimesaini nao mkataba, I mean label, hivyo hawa ndio watu ambao ndio nategemea kwa sasa hivi, ila wao nishachana hivyo.
Jamani, hii ni IQ Sound ambayo inafanya mziki, na kama ambavyo umesikia kwamba hapa ndo ule wimbo wa Sungura Madini ndo ulitokea hapa hivi. Na je, vipi mzee hajakupigia simu au wewe kumtafuta msanii wako kwa sababu amehiti kutokea IQ Sound? Inakuwaje?
Tulikuwa tuna mawasiliano miezi ya nyuma hivi, lakini kama unavyojua kwamba rafiki ni tofauti na ndugu. Na mimi nikipata chance fulani siwezi nikamsahau ndugu yangu, lakini rafiki naweza nikamsahau. Kwa hiyo hayo ndio yaliyotokea, kwamba baada ya kupata ile nickname ambayo aliyopata babake na Diamond hivi na hivi, end of the day, sasa atakujaje tena Buguruni tena wakati yeye ni star bwana. Kwa hiyo issue zimeenda hivyo. Yeah.
Kama mnavyosikia. Na je, vipi una wasanii ambao unawamiliki kwa sasa katika lebo yako ya IQ Sound?
Yeah, nina wasanii wengi sana yani, nina wasanii takribani 6 7 hivi ambao sasa hao ndio ambao nimewasaini kwa mkataba maalum na sheria maalum, na sisi tunajiendesha wenyewe katika idara yetu ya studio ambayo tuko nayo hapo kwa Rozana. Hivyo pia kama kutatokea mtu ambaye anayetaka kusapoti hili, sisi tunampa ruksa hiyo, atakuja hapa alafu tutajua tutafanya vipi. Ila sisi hatuna management yote, bali bosi ni mimi ambao ndio nina studio yangu hapa na hao wasanii ambao tumejipa sisi wenyewe ajira hivyo.
Unaweza kututajia msanii wowote kwa haraka haraka, yoyote ambaye unamiliki wewe na Ameshatoa nyimbo zake.
Wasanii ambao niliona ni underground ambao bado nyimbo hazijatoka, ila ndio tunatarajia zitoke mwezi huu sasa. Yaani I mean mwezi huu ndio tunaanza kutoa nyimbo za wasanii wangu studio, akiwemo Kodi Killer, kuna Naija na kuna Shani Navia, ni wengi ambao nipo nao, lakini na hao sasa ndio ambao nawaimbisha mwenyewe na nawaivisha studio kwa ajili ya kupata manufaa kutoka kwao.
Kwa hiyo tutarajie vitu vizuri kutoka kwako hapa HiQ Sound.
Ya.
Na unawaalika vijana ambao wana vipaji waje kusupport. Upo tayari kuwasaidia?
Ya, naweza nikasema msaada upo, lakini kama unavyojua msaada waga unazaa dhambi. Kwa sasa hivi hatuhitaji lebo kwa sasa hivi, lakini tuna ofa ambazo tuko nazo hapa haswa haswa kwa underground, kwamba tunaweza kumsaidia yeye kwa namna moja au nyingine ili yeye afike mahali ambapo yeye anapahitaji.
Tunafahamu kwamba wasanii wengi sana huwa wanatolewa, kwa mfano underground, anatokea kwa producer, atafanya nyimbo, lakini mwisho wa siku akija kufanikiwa huwa wanakuwa na jeuri fulani vipi. Unaongeleaje kuhusiana na hilo?
Ya, ndio mara ya kwanza nimelizungumzia hilo kwamba nilikuwa nimeshajiuliza kwa nini mtu anatoka alafu ghafla anakaa kimya.
Au mwa mnawazingua kidogo?
Hapana, mfano ndio ambao nimekuambia babake na Diamond hawezi kuja Buguruni tena kwa sababu ni star. Sasa na wengi wao ndio wako hivyo hivyo. Sasa sisi
Kwa hiyo kama producer unawaambia nini?
unajua nidhamu na kujielewa ndiko kunako kufanya ukae mahali muda mrefu. Sijajua hao wenye majina yao ambao mpaka sasa hivi labda wapoje, lakini hata ukimfuatilia mtu aliyefanikiwa siku zote ni yule mwenye heshima, nidhamu, kujielewa nini ambacho anafanya ili aweze.
Ayo, una neno gani kwa wasanii ambao wapo wanaofanya mziki ambao wamehiti na wale ambao ni underground, una neno gani kwao?
Kwa underground mi hasa niko katika underground kwa sababu hawajajua huku duniani kunani kupoje katika mziki wetu huu wa kizazi kipya. Ni kwamba kitu kinachotakiwa ukifanye ni kujiheshimu kwanza we mwenyewe, alafu na kujua nini ambacho unafanya ili uweze kufika mbali. Na hata hawa mastaa wetu ambao wametoka, basi waangalie music unapoenda ili tuendeleze kupata kutanua mziki wetu wa East Africa, yani uendelee kukua zaidi na zaidi.
Kama ulivyomsikia Ayo, na kwamba wasanii wengi sana wanakosa heshima pale wanapofanikiwa. Mimi sina la ziada, lakini kikubwa kabisa ni kusisitiza kuendeleza kusubscribe channel yako pendwa kabisa Salafu TV, ambayo inakupa update za kutosha na information mbalimbali kuhusiana na wasanii, madirector na maproducer mbalimbali. Lakini hatujaishia hapo, mimi namalizia kwa hivi, lakini Ayo atakuonyeshia jinsi akikaa kwenye mashine anavyofanya, akitengeneza binti mbalimbali. Hivyo tu, kikubwa kabisa usisahau kusubscribe. Langu jina Shubai TZ.
Wewe ndio figa huwezi kugusa hizi. Ayolo la dogo mmoja fala fala. Big Master kodi anaipigia project. Big Master kodi ambayo anaipiga project. Kodi ambayo anaipiga project. Big Master.
UJ, unaweza ukanipata katika mitandao yote ya kijamii. Instagram ni Jaden Killers Beer. Ni follow hapo, na Facebook natumia Aji Pro, pia ni follow hapo, na WhatsApp ni contact yangu ni 0623 890941. WhatsApp.